Hockey The Jackie Joe amesema wachezaji wanaendelea vyema na mazoezi huku wakijiandaa kwa kipute cha bara Afrika kitakachoandaliwa mwezi Januari mwaka 2022 jijini Accra, Ghana. Wakati huo huo, Kenya Police A na Strathmore B ndio mabingwa wa mashindano ya hoki ya wachezaji watano kila upande kwa wanaume na akina dada yaliyoandaliwa katika uwanja wa City Park jijini Nairobi.
Akizungumza kwenye mashindano ya hoki wachezaji watano kila upande, Jackie Joe alisema kurejea kwa mchezo wa hoki humu nchini ni habari njema, kwani kutasaidia pakubwa kuzinoa makali timu za taifa. Aidha, kocha huyo alizungumzia mashindano hayo huku akisema kuwa yatawasaidia kutambua talanta mpya. Hata hivyo, alidokeza kuwa janga la COVID-19 limeathiri pakubwa maandalizi ya timu za taifa kabla ya mashindano ya kimataifa.
We've had people moving back to upcountry, and so it's been very hard even to get the players on the ground. But I think with what I can see here today, I think we are back and we are back on track. I think this attests to what we can do as a country if we can bounce back and still play quality hockey, and it's good.
Matamshi yake yaliungwa mkono na naibu kocha wa timu ya taifa ya wanaume Michael Malungu, ambaye alisema kuwa licha ya changamoto zilizopo kutokana na janga la COVID-19 watalazimika kuwajibika vilivyo.
It has affected the teams because we have challenges where, just like the rest of the Kenyans, economically we are not doing well. And then even now training and meeting the requirements of the protocols is also a challenge.
Malungu alisema kuwa kikosi cha wanaume kitapunguzwa kutoka wachezaji 40 hadi 25 kwa kipindi cha miezi kadhaa ijayo, huku wakiendelea na mazoezi ya kujiandaa kwa michuano ya bara Afrika. Timu ya wanaume ilishiriki kwenye mashindano ya bara Afrika mara ya mwisho mwaka 2019 nchini Afrika Kusini na kumaliza ya tano, huku wenzao wa kike wakimaliza katika nafasi ya nne.